E bwana, inakuwaje wadau wa Manchester United? Bwana, kama kawaida, director my feelings hapa, mdau wa Manchester United na vile vile mchambuzi wa mpira wa miguu. E bwana, yaani unajua kiukweli, kwanza karibu karibu United TZA hapa. Ila kiukweli imefika kipindi Manchester kama kufungwa imekuwa kawaida. Hii siongee kiudau, hii naongea ile kiuchambuzi wa kawaida tu mpira wa miguu. Siongee kwamba ile Manchester ni timu yangu inabidi nitetee, naongea ukweli. Manchester kufungwa imekuwa kawaida. Yaani imefika kipindi kwamba sisi ukiangalia mechi unaona kabisa leo hatutoboi. Achana mechi za Europa, mechi za Europa mimi naona kama tunabahatisha. Yaani tumefikaje finali hilo silijui. Ila hatujafika kwa uchezaji wa mpira mzuri. Kwa sababu sisi ukiangalia ligi yetu ya nyumbani ambayo ndo ligi ngumu, nafasi tuliokuwepo, afu tupo Europa, ile ni kama ndoto. Una umaskini afu unaota kwamba wewe uko kwenye majumba makubwa, yani kwamba wewe ni tajiri, afu kiukweli kwamba wewe ni maskini. Kama wachezaji hawa hawa ikatokea tumechukua Europa, wachezaji hawa hawa ndo wakawa msimu ujao tunashuka daraja. Mimi naongea ukweli, tunashuka daraja. Yaani wachezaji hawa hawa msimu ujao ambao hawa ndo hawa wa kufanya msimu ujao ndo wachezaji wazuri. Ila mimi kitu kimoja naweza nikwambia, mimi namwamini Amorim kwa sababu namsikiza sana kwenye press conference zake hizi hapa anazoongea. Ukiangalia usoni mwake kuna wachezaji anawa target ambao anajua kabisa hawa hamna kitu, ila hataki kutaja majina. Na ukiangalia historia yake ya kule alipokuwepo, tulipomchukua, ile timu aliisambaratisha, akaleta wachezaji zaidi ya 20 wapya ambao wakacheza, sio wapya, wengine aliwapromote kutoka timu za yani timu ndogo kuja timu kubwa, ambao kiukweli walicheza kwenye system yake. Na watu ambao wanaongea kwa system ya Amorim ndo mbaya hivi na hivi. Amorim kama kocha anasema system yangu hakuna jipya. Kama ni mchezaji uliyekamilika, hakuna system ambayo utashindwa kucheza. Kwa sababu kumbuka kitu kimoja, acha nikwambie. Unaweza ukawa timu ya klabu mnacheza 4-4-2, lakini timu ya taifa mkacheza juu 5-3-1, sijui hivi na hivi. Yaani system nyingine yoyote, lakini mchezaji ambaye amekamilika. Alafu kumbuka timu ya taifa ni muda mfupi sana. Alafu wachezaji ambao yani uchezi nao sana. Lakini mchezaji ambaye amekamilika uwezo wake haupungui. Manchester na hii system ya Amorim mpya imekuja kuwa expose au kuonyesha kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamebahatika kuwa pale. Wacha nimuongelee Højlund. Højlund mechi iliyopita hii ambayo hii tuangalia mechi ya leo na West Ham, magoli aliyokosa, mzungu anakuambiaje? Kuna baadhi ya chances you have to score. Wewe kama ni striker you have to score. Ila kama sio striker uliokamilika, ndo yale mambo ambayo yametokea. Angalia West Ham. Unajua West Ham wametufunga, lakini haikuwa timu ambayo imefanya maajabu. Yaani kwamba ile leo timu nzima au timu nzuri ambayo imekamilika imetufunga. No, West Ham walichofanya wametumia chances vizuri ya kushinda magoli kwa uzembe wetu. Yaani mistake tulizozifanya wakatumia chances hizo. Huo ndio uchezaji wa mpira. Ni kwamba one mistake one goal. Utapopata chances hivi, mwa kuangalia mechi wewe ukaona kwamba timu imepata target mbili afu kashinda magoli mawili. Huo ndio uchezaji, kwamba unapopata chance you have to score. Leo Højlund kapata chances tatu zaidi ya sio tatu au zaidi ya tatu, kama nne kama sikosei. Ila zile chances mbili zile ambazo moja nadhani zote alimpa Diallo, na uzembe ulikuwa uzembe wa West Ham. Angalia goli letu la pili tulilofungwa na West Ham, uzembe ulivyokuwa Ugarte, ila mwisho wa siku wakatupiga. Na wao wakafanya uzembe ule ule wa midfielder kupoteza mpira. Ikampata Diallo, Diallo akampa Højlund bila uchoyo, kwa sababu kiukweli Diallo angeshinda ile bila uchoyo, akampa Højlund. Højlund ndio alichokifanya, kapiga upande ambao wa kipa katika engo ile ndio ule upande ambao mara nyingi anaubana. Kama mpira umeucheza utajua mimi naongea nini. Sababu mimi mpira nimeucheza na naicheza kama striker, kama winger. Siku hizi kwa sababu ya pumzi nini natulia defender. Anyway, tuongee kuhusu Manchester. Ule upande ambao kipa anaubana, kipa yoyote katika engo kama ile, ule upande wa kushoto ndio upande ambao anaubana. Ila Højlund ndo akataka kupitisha kule kule. Una option mbili: kuchopu mpira, kurudisha kwa Diallo ambaye ni mfungaji mzuri ashinde. Mwisho wa siku ukajifanya wewe ndio unajua, ukapiga upande ule ambao kipa kaubana.
Na unajua kipa akusave ile, imemgonga kwa sababu upande kaubana, ikamgonga tu. Sasa cheki tulichofanya. Angalia na ile chances zingine, na hivyo hivyo chances zingine kakaa pale, yani kapigwa mpira upande ule ule ambao kipa anaubanda unaopitisha mpira. Kwa nini usitafute upande mwingine? Wewe ni mshambuliaji. Unajua, lakini mwisho wa siku huwezi ukamlaumu Højlund. Unalaumu hata hizi scouting tulizozifanya. Tumeenda kumtafuta mchezaji huko kwenye ligi ya Italia, timu ambayo haina hata ushindani, msimu ambao alibahatisha tukapiga paundi milioni 70. Kisa eti mtoto mdogo tutakuwa naye, atakuwa na experience. Sasa ingia hatuhitaji mtoto mdogo kuwa naye, tunahitaji mchezaji top striker ambaye anapiga magoli. Sasa ukiangalia saizi au ukimsikiliza Amorim unaona kabisa anasema kabisa, kwa sababu alivyoulizwa akasema kwamba kuna chances unapewa lazima ushinde. Anamtaja kabisa akasema mimi sitaki kutaja majina, lakini unajua kabisa hii inaenda kwa Højlund. Kwa hiyo mimi matumaini yangu ni kwamba huu msimu ambao tukiumaliza, sababu mimi nishaumaliza, mimi naangalia mechi basi tu. Yaani cha kufanya kwa Manchester ni kuangalia Europa washinde, kwa sababu wakishinda hawa wachezaji tukicheza nao msimu unaokuja Champions League tutatoboa. Hebu jiulize hilo. Mimi nakwambia wachezaji tukienda nao msimu unaopita tunashuka daraja. Na leo kiukweli mechi ya leo nikisema nitoe rating inatoa 2 tu. Kwa sababu wengine wote hao sijui 2 2 1, hamna hata cha kuongelea. Naweza nikasema kwamba alifanya vizuri Diallo na Bruno, na Bruno ikafika kipindi akacheza hadi beki kwa sababu hajui hata acheze wapi. Ndio maana saa nyingine Bruno anakuwa anachanganyikiwa, mimi nicheze wapi kwa sababu wachezaji wangu hawajui. Alafu kija kuangalia kitu kimoja, mara kwa tulikuwa tunalalamika kwamba oh, unajua Højlund apewe chances, Højlund sijui apewe mipira sijui hivi na hivi hivi na hivi. Lakini unakuja kuangalia usikute sababu ya kutopewa mipira ndio yale ya leo. Watu wengi watasema mbona Højlund huyo huyo kashinda magoli ile mechi zilizopita kashinda magoli kati ya goli nyavuni. Lakini yeye ni kama striker, inabidi kila chances atie nyavuni. Na saizi anapewa chances, cheki anachokifanya. Kwa hiyo mimi yani rating natoa watu wawili, Diallo na Bruno Fernandes, kwa sababu mechi kama ya leo hamna hata sijui to man of the match sijui upande wa Manchester hakuna, ni uwaro. Subscribe hapo, comment hapo, unaongea nini yani? Yani nimekasirishwa, nimegaririshwa, sijui anasemaje kwa Kiswahili. Peace.